Ni siku chache tu baada ya zoezi la kuchukua na kurejesha fomu katika Chama cha Mapinduzi CCM kutamatika, ambapo wagombea mbalimbali walichukua fomu ya kuweza kuwakilisha jimbo la Rorya bungeni mwaka 2025 2030. Miongoni mwa watu waliochukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Rorya ni huyu hapa mwamba mnayemuona, si mwingine ni Nyiita Nyiita ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kiwakilisha mkoa wa Mara. Yeye pamoja na wajumbe wenzake, waneki wenzake walichukua fomu pamoja na watu wengine pia. Nyiita ni moja kati ya watu pia ambao walichukua fomu hizo za kugombea ubunge, na hapa hii ni picha ya siku ambayo alikuwa anarejesha fomu na alipokuwa akikaguliwa na msimamizi kutoka taifa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, ambao wote walihakikisha kwamba kila kitu kipo sawa na baadaye kumruhusu kwamba amejaza vyema na amerejesha vyema kabisa Nyiita Nyiita. Mwingine aliyechukua na kurejesha fomu ni mbunge wa zamani wa jimbo la Rorya, si mwingine ni Jafari Wambura Chege ambaye pia alifika hapa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya zilizopo Utegi na kuweza kuchukua fomu moja kwa moja kwa ajili ya kuwania ubunge kwa muhula wa pili katika jimbo hili la Rorya. Na naye utaratibu, hii ni picha iliyopigwa siku ambayo alienda kuchukua fomu ambapo alimkuta yule yule msimamizi wa zoezi hili kutoka taifa CCM Taifa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, ambao wote kwa pamoja walimpa maelekezo ya kipi ambacho kinapaswa kufanyika, lakini sio tu kile ambacho kinapaswa kufanyika, anapaswa kujaza vipi fomu hiyo ili kuweza kupata nafasi hiyo ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuwakilisha jimbo la Rorya bungeni kama ambavyo alifanya msimu wa 2020 mpaka 2025 akiwa mbunge halali wa jimbo la Rorya. Na hapa wakateta mawili matatu, wakazungumza moja mbili, na hapa lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba pengine wanapata nafasi hiyo ya kuweza kuchukua matani ya hapa na pale. Je, utachukua tena? Naye akawa amejieleza vya kutosha kuhakikisha kwamba pengine hiki ambako anaambiwa anaweza kuelewa vyema, na alionekana kujawa na furaha na matumaini licha ya kwamba chini chini upepo ulivyokuwa unavuma nje sio kawaida. Unaweza ukaona mtu anafurahi, lakini kumbe mambo yasiwe kama ambavyo wewe unatarajia. Kada mwingine wa CCM aliyechukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Rorya ni Sango Isaya Nguju, wengi wakimuita kama Kasera. Naye ni miongoni mwa waliochukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Rorya 2025 na tayari anazungumzwa kwa mambo mengi sana makubwa ambayo wengi wanasema kwenye historia yake ya siasa, akiwa ni mwanasiasa nguli, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM, wengi wakisema ni MNEC. Naye kamera za Kowak TV zilimnasa akichukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Rorya. Ukiachana naye, huyu pia ni mmoja ya waliochukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Rorya, si mwingine ni Albert Odewa Gudwaturi, naye ni miongoni mwa watu ambao walichukua fomu kwa ajili ya kutia nia kugombea ubunge jimbo la Rorya, akiwa na kauli mbiu yake ya kuinua uchumi binafsi wa jamii ya Wanarorya, kuinua uchumi binafsi na jamii ya Wanarorya, kazi na utu, tunasonga mbele. Albert Odewa naye ni miongoni mwa waliochukua fomu ya kuwakilisha Rorya bungeni 2025 mpaka 2030. Wapo wengi, lakini kwa leo nimekuletea hawa. Sasa twende tukaone ni akina nani sasa wameteuliwa na vikao vya kamati ya siasa pamoja na secretariat kwa ajili ya kuwakilisha au kwenda kupigiwa kura na wajumbe, kwa sababu mwaka huu ukishachukua fomu baadaye utajadiliwa na kamati ya siasa pamoja na secretariat kwa ajili ya kupitisha jina lako kama je unaweza ukagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, alafu wale wanaenda kupigiwa kura pamoja na wajumbe. Kamera za Kowak TV ama taarifa zilizotufikia sisi kwamba Sango Kasera ni miongoni mwa wale waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura na wajumbe ili kuweza kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya. Sango Kasera ni miongoni mwa watu ambao walizungumzwa sana na hatimaye taarifa zilizotufikia ni kwamba naye amepitishwa. Mwingine ni mbunge aliyemaliza muda wake, ama unaweza ukamwita mbunge aliyopo katika utawala, si mwingine ni Jafari Wambura Chege, naye ni miongoni mwa waliopitishwa kwenda kugombea ubunge jimbo la Rorya kwa mara nyingine. Yeye anaenda kutetea nafasi aliyokuwa nayo, na wengi walitabiri kama pengine hili lingeweza kutokea kwa sababu ya kile ambacho watu wanaamini kwamba yeye anaenda kutetea nafasi hiyo. Kwa hiyo tayari wamepatikana wawili na hawa ni mahasimu kweli kweli. Hii ni zaidi ya dabi ya Kariakoo. Ukienda kwenye magrupu mengi ya Rorya, kinachozungumzwa ni mchuano uliopo kati ya Sango Kasera pamoja na Jafari Wambura Chege katika kiti hiki cha ubunge ambacho wengi wanaamini kwamba msimu huu yawezekana mambo yakamfikia pabaya sana Jafari Wambura Chege, ambaye pia ni miongoni mwa wale ambao walipitishwa na kamati ya siasa kwenda kugombea ubunge kwa awamu nyingine tena. Watatu ni mwamba huyu hapa, si mwingine ni Nyihita Nyihita ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, tunaita MNEC, naye ni miongoni mwa watu walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, kwenda kupigwa kura na wajumbe. Na leo ndio siku ambao majina hayo matatu yanaenda kujadiliwa na kamati ya siasa mkoa Mara, na hapo baadaye ndio watakuja na majibu ya nani ambaye anaendelea.
Na namna hiyo amefika kikamanda sana, na tayari ameshachukua fomu na hapo ni anarejea.
Je, watakuja na majina yale yale ama watapendekeza majina wengine ambao pengine wamekatwa tayari? Zipo sekeseke zinasema kuna watu wanapigana, wengine waweze kuondolewa. Hii ni Kowak TV, tunaendelea kukuhabarisha juu ya yale ambayo yanajiri, hususan siasa za Rorya.